Bana, stori kubwa ya burudani ambayo inatikisa vichwa vingi vya habari hii leo inamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni CEO kutoka Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Konde Boy Harmonize. Harmonize ambaye kwa sasa bado yupo nchini Marekani katika jimbo la Miami huko Florida, akiendelea na shughuli zake za kimuziki. Pia anaendelea na tour yake ya Single Again World Tour ambayo aliitangaza kwamba ataifanya na ameanza na nchi ya Marekani. By the way, Harmonize ambaye anaendelea na shughuli zake za muziki huko, pia anaendelea na zoezi zima la kushuti video zake mbili ambapo alitusanua muda mfupi uliopita au siku chache zilizopita. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kutufahamisha kuwa ni mara yake ya kwanza kuweka mkwanja mrefu zaidi kwenye music video. Yaani amewekeza zaidi ya milioni 353 sawa na US dollar 150K, yani US dollar 150,000 za huko nchini Marekani. Ukikonvert kuja kibongobongo ni mtonyo mrefu sana, milioni 353. Ebana, sio kinyonge mzee wangu. Konde Boy amejitusu moja kwa moja. Baada ya Konde Boy kutangaza hivyo hapa na pale, kuna masaa ambao pia wamekuja kuonesha jinsi gani wameshangazwa na kitu kama hicho, akiwemo Baba Levo. Yeye ameweka tu emoji za kicheko pale kuonesha jinsi gani kwamba labda mwanetu kwa namna moja ama nyingine ameweza kuongeza sifuri hapa na pale. Mimi na hatujui Baba Levo kwa nini amecomment hivyo, lakini acha nikwambie kwamba sio Harmonize peke yake kuonekana ndio msanii wa Bongo Flava ambaye ameweza kuinvest au kuwekeza mtonyo mrefu zaidi kwenye kazi za muziki. Wapo pia mastaa wengine kutoka nchini kwetu Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine swala la kuweka mtonyo au mpunga mrefu kwenye video ni swala la kufikia tu, kwa sababu ndio kazi yao, lakini pia ndio shughuli ambayo wanajishughulisha nayo hapo town. Mfano mzuri pia ni CEO wa WCB Wasafi, Sheikh Mansour Diamond Platnumz, pia ni miongoni mwa watu ambao huwa hawajiulizi linapokuja swala zima la kuweka mtonyo ili aweze kupata kichupa kikali ambacho atakuja nacho mjini na kukimbiza kwenye trends pamoja na kupata views wengi. Diamond pia kupitia kazi zake mbalimbali za muziki ameshaga tusanua kwamba yeye huwa anatumia hera ndefu au bajeti yake ya kushuti video moja huwa ni kubwa sana ukilinganisha na wanamuziki wengine wa muziki wa Bongo Flava. Sio Diamond Platnumz peke yake. Mfano mzuri mwingine pia ni Vanny Boy kutoka pale Next Level Music, CEO pia huyo hapo. Yeye pia swala zima la kuinvest au kuweka mpunga kwenye video yake sio swala la kujiuliza mara mbili mara tatu. Yeye pia huwa tu anaweka mpunga ili mzigo uweze kwenda mjini vizuri. Mfano mzuri utaweza kunielewa kwenye video yake mpya ambayo ameitoa siku chache zilizopita ambayo inaitwa Vacation. Amesema kabisa na aliweka wazi kwamba ile video imeshutiwa kwa simu, lakini aliweza kuishuti kwenye nchi takribani 10 hapa duniani. Sasa unaweza kuona jinsi gani mtu anasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda nchi nyingine kwa ajili ya video, kwa ajili ya music video moja tu. E bana, watu wana invest, watu wapo serious sana. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekifanya Harmonize huko Miami, Florida nchini Marekani? Maandishi matatu. Wewe una kipi ambacho unaweza ka comment hapo? Nisanue kupitia VOTENT huko mjini YouTube ya VOT Media. Tuambie pale kwenye comment. Wewe unamwambia nini Harmonize kwenye hii investment ambayo ameifanya? Mimi ni Mausha Purasa bana. Mchongo pia mzuri ambao naweza nikakusanua ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill wanapatikana Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe. Ukifika pale bwana, kuna huduma nzuri ambazo wako nazo. Sky Lounge wanakuambia hawajafunga, huduma bado zinaendelea. Mimi kama balozi wa Sky pia nakwambia Sky Lounge haijafungwa. Sky Lounge bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na chakula, lakini pia kuna huduma ya car wash pamoja na juice bar iko pale kwa ajili ya macocktail hapa na pale, vizuri kabisa. Good news ni kwamba pale pale Sky Lounge pia ukifika kuna free wifi kwa wewe mteja ambaye utaenda pale kupata huduma zao. Kwa ukifika pale pia kuna free access ya kuweza kuperuzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii au kuweza kutumia internet pasipokuwa na gharama yoyote. Mimi sina la ziada, mchongo mkubwa ni kuendelea kuwa na sisi VOT Media. Bye bye. Yes bana, it's your boy Mausha Purasa hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge Kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje. Lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.